Katika kitabu cha Tirmidhi unakutana na balaa hilo. Kwa hivyo lazima utulie. Ndio maana katika fani ya hadithi kila kitabu unachokisoma ufahamu na yule mwandishi wa kitabu kile anapita kwenye misamiati ipi, anapita kwenye mitindo ipi. Sisi Waswahili unaweza kusema huyu kakaangu, shemegi yangu. Sasa kakaako vipi, shemegi yako vipi? Kakaangu sisi binami, babangu mie na babake ndugu, kwa hivyo kakaangu. Lakini pia kamuoa dadangu, kwa hivyo upande mmoja kakaangu na upande mmoja shemegi. Unaona sasa sifa zote mbili nimempa, kakaangu, shemegi yangu. Kwa dhahiri utaona kama mgongano. Sasa kama kaka yako anakuwa shemegi yako vipi? Anakuwa kaka yangu kwa sababu baba zetu ndugu na yeye ni mkubwa kuliko mimi, na anakuwa shemegi yangu kwa sababu yeye ni haki yake kumuoa dadangu, bintami yake kamuoa. Kwa hivyo kaka yangu, shemegi yangu. Unaona sifa mbili zimekaa pamoja ambazo kwa dhahiri zingeweza kugongana. Imefahamika? Sasa na Tirmidhi naye asema hadithun hasanun sahih. Sasa kwa sababu gani aseme hadithi ni hasanun sahih? Madaraja yote mawili ayaweke kwa wakati mmoja, wakati hizi daraja mbili tofauti. Jibu lake ni hili lifuatalo: inna dhahira hadhihi alibarati, hakika dhahiri ya maelezo haya, yani kwa juu juu tu, mushkilun, ni mushkil. Mushkilun, sisi tunasema mushkil kwa kufuata Kiarabu kile cha mitaani. Hata wao Waarabu wa mitaani wanasema mushkil kama tunavyosema sisi. Wahindi wanasema mushkil he, tatizo. Kitna asan kehna buli ja, kitna mushkil he buli jana. Hiyo ni methali ya Kihindi. Kitna asan kehna buli ja, kitna mushkil he buli jana. Ni rahisi sana kumwambia mtu sahau, lakini ni vigumu sana kumfanya sahau. Ushamwibia halafu unaambia sahau, rahisi tu kumwambia sahau, lakini kumfanya sahau sasa ndio kazi ngumu. Atasahau vipi? Kitna asan kehna buli ja, kitna mushkil hai buli jana. Ni methali katika lugha ya Kiurdu. How much easy to say forget, but how much difficult to make him forget. Vigumu sana kumfanya sahau. Kirahisi. Mushkil maana gumu au tatizo. Tunarudi. Inna hadhihi al-ibarata, inna dhahira hadhihi al-ibara, hakika dhahiri ya ibara hii mushkil ni tatizo. Lianna alhasana, kwa sababu hadithi hasan yatakasaru, inapungua an darajati sahihi, katika daraja la sahihi. Fa kaifa yujma'u, vipi yatakusanywa bainahuma, baina yake, maa tofauti, pamoja na tofauti martabatihima, ya daraja zao. Haya ndio yale niliyosema mie mwanzo, yeye anayasema kwa maandishi. Walaqad ajaza alulama wa ajaba alulama, na kweli hakika wamejibu wanazuoni an maksudi Tirmidhi, juu ya makusudio ya Tirmidhi min hadhihi alibarati, na maelezo haya, biajwibatin mutaaddida, kwa majawabu mbalimbali mbali. Lakini ahsaniha, lililo zuri lake, maqalahu al-Hafidh Ibn Hajar, ni lile alolisema al-Hafidh Ibn Hajar. Unamwona Ibn Hajar al-Asqalani alivyokuwa kidedea katika fani ya mustalah wal hadithi. Mimi ndio maana wale wanaonyanyua ndimi zao kama vinyonga kumsema sema Ibn Hajar al-Asqalani wananipa kichefuchefu kweli kweli. Sisemi hakosei, yeye ni binadamu, yako maeneo atakuwa bila shaka amekosea, lakini namuona akafanya kazi kubwa kweli kweli katika fani ya hadithi. Halafu wewe unanyanyua ulimi wako wa kinyonga kufanya chochote, hata pamphlet hujaandika. Unamshambulia pamphlet ile kipeperushi hujaandika. Unamshambulia Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani aliyofanya kazi kubwa na kuandika na kuhakiki. Wakati mwingine mambo mengine mengine kinehe. Tumefahamiana eh? Watu bwana siku hizi wanajipa ujasiri wa kushambulia watu wakubwa wakubwa wazito. Hatuwatetei kuwa hawana makosa, la hasha. Lazima wamefanya kazi. Kwa hivyo tuheshimu kazi walizozifanya. Halafu yale waliokosea tuseme hapa tukubali nao, hapa tukubali nao, sawa, ni ndio elimu inavyotaka. Haisi kwa kuwadharau na kuwadhalilisha na kuwaona hajafanya lolote, hayo sio. Sivyo kabisa. Huyu Ibn Hajar al-Asqalani. Wartadhahu Suyuti, na Sayuti naye akairidhia kauli hiyo, ambaye huyu naye anashambuliwa kwa kweli siku hizi, mwenye tafsiri ya Jalalaini na Durr Manthuri na nini, kafanya kazi naye ana yake, lakini pia kuna maeneo mengine Suyuti kalegeza kamba sana, inajulikana, lakini nazo kuna maeneo kafanya kazi nzuri. Haya, akairidhia. Wa mulakhasu, na ufupi wa maneno yao mayali ni haya yafuatayo. Hasa mwenyewe Ibn Hajar Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Na huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni mtu wa Misri. Asqalan ni sehemu kando kando ya mto Naili, ndio kwao.
Tuliposoma Bulughul Maram tulisoma kidogo kwa ufupi kwenye utangulizi maisha yake. Suyuti inaonekana kijiji chake hivi sasa kimo ndani ya Israeli. Sasa mwanzoni labda kilikuwa katika maeneo ya Palestina, lakini kuna maeneo sasa mambo ya mipaka kugawana kimeingia upande wa Israeli, lakini sehemu wanaokaa Waarabu. Na wao Waisraeli wanakiita Sayote, hawakiiti Suyuti, Sayote. Kwa hivyo mtu mwingine anambia, huyo Muisraeli huyo. Kwani ndani ya Israeli hawezi kuzaliwa Waarabu au Waislamu? Kwani ndani ya Marekani hazaliwi Mwarabu Muislamu? Au hata Mwafrika Muislamu hawezi kuzaliwa? Hata Muhindi Muislamu hawezi kuzaliwa? Unamhukumu mtu kwa nchi aliyotoka? Sivyo? Tumefahamiana?